Ya sisi ni washindi zaidi ya washindi. Twende Shilo, bado pana matumaini. Hata kama mti umekatwa kwa harufu ya maji, utachipuka tena. Wema wake na fadhili zake Mungu zi pamoja nasi. Jumapili nzuri kabisa tunapokamilisha Jumapili ya mwisho ndani ya mwezi huu, tunapovuka kwenda kwa Jumapili ijayo. Naamini Jumapili ijayo tutakuwa tuko ndani ya mwezi ujao, mwezi mpya, na neema ya Baba itakuwa juu yetu. Asanteni sote popote mlipo. Mmekuwa watu wa baraka sana katika redio hii. Tunashukuru sana mkono wake Mungu jinsi anavyotulinda na kututunza siku zote. Popote mlipo, endeleeni kubarikiwa sana na kufuatilia vipindi vyetu sasa sana katika mitandao yote ya kijamii, tuko huko na tunashukuru Mungu sana. Facebook yetu Radio Fortune Africa page unatupata pale live. Mungu ametenda makubwa. Tunashukuru sana. X, TikTok unatupata pia vyema. Unapoenda pale YouTube, like YouTube yetu, follow pia, subscribe pia, unaweza share na ni baraka sana. Tunakupa pia ruksa, unaweza share popote na inakuwa ni baraka tele. Zaidi ya yote, Google unapofika pale, una Google tu Radio Fortune Africa, kuna app kadhaa zina link, tumia mojawapo, ingia nazo ndani ya redio na Mungu atakulinda sana na kukubariki kabisa. Ni kwa neema tu ndicho kipindi kizuri kabisa kinakujia kila siku ya Jumapili saa 11 hadi saa 4 asubuhi, na nahodha wake ama nahodha mkuu wa kipindi hiki Martin Deva, nikiwa hapa nasema karibuni sana kwa mikono miwili na kwa moyo mkunjufu, na Mungu awatende mema na awabariki sana. Zaidi ya yote pia tunashukuru wote ambao wanasimama na kituo hiki kifedha na pia kimaombi, maana 45 61 46 8 ndio till namba yetu. 45 61 46 8 ndio till namba yetu. Unaweza tumia mitandao yote inayotuma fedha. Simama kituo hiki tusaidie kuwa hewani jinsi tulivyo hivi, na pia kupata upenyezo na kuvuka kwenda FM, maana tamanio letu, maombi na maono tulionayo ya kwamba tukushirikishe katika baraka hizi tunapovuka, tuvuke pamoja tukiingia FM, maana tunatamani kununua mtambo wa nguvu, mtambo utakaotusaidia kupeperusha na kutupa sauti yetu kufika kwa mbali na kwa njia nzuri tena ya kupendeza. Mungu akulinda, akutunza, akubariki. Tulipokee neno la neema asubuhi njema kabisa, na Bwana atatubariki sana. Biblia inasema hivi, kitabu cha Samueli wa pili 9, Samueli wa pili 9 mstari ule wa kwanza. Kisha Daudi akasema, je, amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema kwa ajili ya Yonathani? Palikuwa na mtumishi mmoja nyumbani mwa Sauli jina lake Siba. Basi alimuita aende kwa Daudi. Mfalme akamuuliza, wewe ndiye Siba? Naye akasema, mimi mtumwa wako ndiye. Mfalme akasema, je, hakuna hata sasa mtu yeyote nyumbani mwa Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu? Siba akamwambia mfalme, Yonathani anaye mwana hata sasa aliye kilema cha mguu. Bwana alibariki neno lake. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya neno hili, na unaweza lisoma neno hilo lote katika mlango ule wa 9 na utapata habari hizo vizuri sana. Palikuwa na kijana mmoja katika nyumba ya Sauli ambaye alikuwa ni mwanawe Yonathani, ambaye katika sehemu za vita zilizokuwa zimezuka katika taifa alikuwa anatorokeshwa na mjakazi. Basi akaponyoka mikononi, akaanguka na mguu wake, miguu yake ikapata ulemavu. Basi akawa kijana asiyeweza tembea tena. Hali ilikuwa nzito kwake. Lakini baada ya Daudi kuchukua ufalme, anakumbuka na kusema, je, pana mtu aliyesalia katika nyumba ya Sauli nikaweze kumtendea mema kwa niaba ya Yonathani? Nashukuru Mungu kwa sababu Bwana anaweza kukumbuka popote ulipo. Hata hali unayoipitia nzito, kuna siku inakuja ambaye Bwana atakumbuka tu mazuri ambaye pengine uzao ukoo wenyu ulitenda, na atatumia mfalme atakaye kuweko siku hizo na utabarikiwa. Naamini hii ndio siku yako, siku ya baraka zako. Na hasa sana neema ya Baba ikiwa juu yako, unafanikiwa popote utakalolifanya na lolote utakalolitenda. Moyo wangu na kuombea popote ulipo, ya kwamba upokee baraka za Mungu, upokee kuinuliwa kwa Mungu. Jinsi Bwana alivyomkumbuka Mefiboshethi katika nafasi ile na akamketisha na wafalme, pia nawe kumbukwa, keti na watu walioinuliwa. Kama kuna malango yamefungwa na umejaribu imeshindikana, nasema Bwana shusha neema juu yako, na leo utapita kila lango na kuingia. Kama kuna ofisi uliyotamani kuingia na imekuwa vigumu kupenyeza na kufika katika ofisi hiyo, nimekuja asubuhi ya leo kuambia kwamba yupo Mungu anayezungumza na kina Daudi, na siku hiyo yako itakapofika vitu vitabadilika. Neema ya Baba ikae juu yako. Kibali cha Bwana kionekane. Huyu kijana anasema, je, nimepataje neema ya kuketi na mfalme?
Mimi nayeonekana mtu dhaifu, mtu asiyeweza, kilema, mtu mlemavu asiyeweza kufanya lolote, naamini yupo Mungu wa Mefiboshethi, yupo Mungu wake Daudi atakaye kukumbuka wakati wako wa mateso, atakusaidia. Pokeeni kibali cha kuinuliwa kutoka mahali mliko kwenda sehemu ya pili. Nasema Bwana ataandaa meza machoni pa watesi wenyu, na hakika kikombe chenyu kitafurika katika kufurika kukubwa kabisa. Nasema katika jina la Yesu Kristo, katika Jumapili hii nzuri kabisa, neema ya Baba ikutangulie, wema wa Mungu kuongoze, na kibali chake kutende mema kwa lolote utakalolifanya, kibali kutende makubwa. Asante na karibu, na neno litadumu milele. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru Bwana kwa neno lako tunalolipokea asubuhi hii njema kabisa. Tupate wapi mtu atakaye tukumbuka? Bwana, tutumie malaika atakayesimama nasi kwa wakati wetu, ili Bwana tukumbukwe, nyakati zetu zikapata kibali. Tunavunja kila nguvu zote za kuzimu na nguvu zote za mapepo na magonjwa, nguvu zote za laana na mikosi katika jina la Yesu Kristo. Tunaitangaza neema iliyobarikiwa na watu walioinuliwa, na lolote wafanyalo limefanikiwa kwa utukufu wa Mungu wa Israeli. Unapanua mipaka yetu, wewe ni Mungu, na ni kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Asante sana kuendelea kwa msikilizaji wa Radio Fortune Africa, ukweli na burudani, redio inayekuwa kwa kasi sana duniani. Tena asante sana kwa wale ambao wamo ndani mwa kipindi kizuri sana, ni kwa neema tu. Mungu awalinde, awatunze, awabariki na awatende mema. Uwepo wake na ukuu wake uwatunze na kuwabariki siku zote. Zaidi nasema hivi, asante kwa wale wanaotuombea na pia wale ambao wanasimama na kituo hiki. Bwana walinde na watunze kabisa. 45 61 46 8 ndiyo till namba yetu. Simama na kituo hiki kwa kifedha na Bwana atakubariki sana. Mungu awatende mema tunapovuka na kuanza siku yetu ya baraka kabisa. Unaenda kanisani wapi? Wacha Bwana akulinda, kutunza, kubariki na kutende mema tunapoendelea na ibada ndani mwa ibada ndani mwa Radio Fortune Africa. Mathew Ndeva ndilo jina langu. Asante na karibu.